Wanachama na wananchi wenzangu, siku ya leo ni tamati na ni mwanzo pia. Ni tamati ya mwaka 2024 na ni mwanzo wa mwaka mpya wa 2025. Kuanzia kesho tutaanza kuandika ukurasa wa kwanza wa kitabu kipya kitakachokuwa na kurasa 365. Kwa sababu ya tamati hii na mwanzo huu, leo ni siku ya kujifunza kutokana na ya jana, kuyaishi ya leo na kuyatumainia ya kesho. Naomba mniruhusu nitumie muda huu wa siku ya leo kutafakari pamoja nanyi kuhusu ya mwaka huu unaoisha leo na mafunzo yake kwa ajili ya mwaka huu unaoanza kesho na majukumu yetu kama wanachama na wananchi. Wanachama wenzangu na wananchi wenzangu, mwaka 2024 ulikuwa mwaka wa uchaguzi kwa chama chetu na kwa nchi yetu. Kama chama tuliendelea kufanya uchaguzi wa ngazi mbalimbali za uongozi wa chama. Kama nchi tulifanya uchaguzi wa mitaa na vijiji katika maeneo yote ya Tanganyika. Vivyo hivyo, mwaka 2025 unaoanza kesho utakuwa mwaka wa uchaguzi kwa chama chetu na kwa nchi yetu pia. Kama chama tutakamilisha uchaguzi wa ngazi za kitaifa za uongozi wa chama chetu mnamo tarehe 21 Januari. Kama nchi, mwishoni mwa mwezi Oktoba au Novemba ijayo tutafanya uchaguzi mkuu wa kuchagua rais wa Jamhuri ya Muungano na rais wa Zanzibar, wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano na wajumbe wa Baraza la Wawakilishi Zanzibar, pamoja na madiwani watakaounda halmashauri za serikali za mitaa katika maeneo yote nchini. Chaguzi mbili zilizofanyika mwaka 2024 unaoisha leo, yaani chaguzi za chama na za nchi, zinapaswa kutupatia mafunzo mengi muhimu na makubwa kwa ajili ya ustawi wa demokrasia, utawala bora na uwajibikaji katika chama chetu na katika nchi yetu. Kwa vyovyote vile, chaguzi hizi mbili zitakuwa na athari za moja kwa moja kwa chaguzi zote zinazokuja za 2025 na hata baada ya hapo. Ni muhimu kwa hiyo kujifunza mafunzo sahihi yanayotokana na chaguzi hizi za mwaka 2024. Kwa vile nilikwisha kuzungumzia masuala ya uchaguzi wa ndani ya chama uliokwisha fanyika na mapendekezo ya maeneo ya maboresho yanayohitajika, naomba leo nijikite zaidi katika mambo yanayohitajika kwa ajili ya sehemu ya uchaguzi wa ngazi ya taifa iliyobakia na ambayo imepangwa kukamilika tarehe 21 Januari ya mwaka mpya wa 2025. Frederick Douglass, mpigania haki za Waafrika wa Marekani aliyeishi karne ya 19, aliwahi kusema yafuatayo na naomba nimnukuu: mamlaka kandamizi huwa haitoi chochote bila madai. Haijawahi kuwa hivyo na haitakaa iwe hivyo. Mipaka ya wakandamizaji huwekwa na uvumilivu wa wale wanaowakandamiza. Mwisho wa kunukuu. Kwa sababu hizi zote na kama ambavyo kamati kuu yetu imeelekeza, msimamo wetu kuanzia sasa unatakiwa kuwa no reform, no election. Bila mabadiliko hakuna uchaguzi. Msimamo huu unawezekana tu tukiwa na uongozi mpya, fikra mpya na mbinu mpya za mapambano ya kidemokrasia. Baada ya miaka 21 madarakani, tusidanganyane kwamba mitano tena itatuletea mambo mapya ambayo hatujayaona katika miaka 21 ya kwanza. Wanachama wenzangu na wananchi wenzangu, sasa naomba nizungumzie uchaguzi huru na wa haki kwa sehemu iliyobakia ya uchaguzi wetu wa ndani ya chama. Mwenyekiti wetu wa chama na mgombea mwenzangu wa nafasi hiyo ametoa tamko hadharani kwamba uchaguzi wetu wa chama katika ngazi ya taifa unatakiwa kuwa huru na wa haki. Na mimi pia naunga mkono kauli hiyo. Bila kuwa na uchaguzi huru na wa haki, chama chetu hakitaweza kutekeleza kivitendo matakwa ya katiba yetu ya kutengeneza uongozi unaoweza kumilikiwa, kuhojiwa na kuwajibishwa na umma. Aidha, bila uchaguzi huru na wa haki, wanachama wetu hawatapata fursa ya kuonyesha na kuthibitisha kuwa wao ndio wenye madaraka ya mwisho, ya mwanzo na ya mwisho katika kuamua hatima ya chama chetu, pasipo kuingiliwa, kudanganywa au kughilibiwa na viongozi. Ili matakwa haya ya katiba yetu ya chama yatekelezwe kwa ukamilifu wake, tunahitaji kutafakari masuala yafuatayo kuhusiana na uchaguzi huu wa chama uliobakia. Kwanza, kwa mujibu wa katiba ya chama, mikutano ya uchaguzi wa kitaifa itasimamiwa na kamati ya wazee wastaafu wa chama itakayoteuliwa na kamati kuu. Katika miaka ya karibuni, chama chetu kimepoteza hazina kubwa ya wazee wa chama iliyokuwa nayo miaka ya nyuma. Wazee wa chama waliokuwepo takriban miaka 10 iliyopita ama sasa ni marehemu au wana matatizo makubwa ya kiafya ambayo hayawaruhusu kujishughulisha tena na majukumu ya kisiasa kama vile kusimamia chaguzi za kichama. Wale ambao bado wana nguvu au afya kiasi ya kufanya shughuli hizo tayari wana majukumu mengine ya kichama kama vile kuwa wajumbe wa bodi ya wadhamini wa chama, na kwa hiyo hawana sifa za kusimamia uchaguzi kwa mujibu wa katiba yetu. Katika mazingira haya, ni muhimu kwa kamati kuu kutafakari suala hili kwa kina na kwa muda mwafaka ili kulitafutia suluhu inayofaa na kwa muda wa kutosha kabla ya siku ya uchaguzi. Pendekezo langu ni kwamba pamoja na wazee wastaafu wa chama watakaoweza kupatikana, kamati kuu ifanye utaratibu wa kuwaomba viongozi wa madhehebu ya kidini kuhudhuria mkutano mkuu wa uchaguzi wa chama kama wageni waalikwa na watazamaji wa uchaguzi huo. Kufanya hivyo sio tu kutaongeza uzito wa mkutano huo wa uchaguzi, bali pia kunaweza kuzuia mipango yoyote ya watu waovu ya kuvuruga uchaguzi wetu. Sambamba na viongozi wa kidini, kamati kuu vile vile iwaalike wawakilishi wa kibalozi wa nchi rafiki ili na wao washiriki kama watazamaji wa uchaguzi wetu. Hiyo pia itaongeza uzito wa uchaguzi wetu, ikiwemo kuongeza macho dhidi ya wale wote wanaopanga kuvuruga uchaguzi huo. Wanachama wenzangu na wananchi wenzangu, sasa naomba nizungumzie masuala ya rushwa ya uchaguzi. Rushwa ya uchaguzi ni adui mkubwa wa uchaguzi huru na wa haki. Ukweli huu unakihusu chama chetu pia. Ndiyo maana kama chama tangu mwaka 2012 tumetengeneza mwongozo wa chama dhidi ya rushwa. Mwongozo huo umepiga marufuku rushwa kwenye uchaguzi ndani ya chama na hata rushwa iliyoko nje ya mfumo wa chama. Matendo ambayo yametajwa mahususi kuwa ni rushwa ya uchaguzi ni haya yafuatayo. Moja, kutoa fedha kwa njia yoyote ile, vyakula, vinywaji au zawadi nyinginezo kwa wajumbe au wapiga kura kwa lengo la kujipatia kura. Mbili, kuwasafirisha wajumbe au wapiga kura kuhudhuria mkutano au kituo cha kupigia kura kwa ajili ya uchaguzi kwa lengo la kujipatia kura. Tatu, kutoa ahadi zenye lengo la kuwalipa fadhila wajumbe au wapiga kura baada ya zoezi la kupiga kura kukamilika. 4. Kuandaa kikao chochote cha wapiga kura kwa lengo la kuwapa fedha, chakula au zawadi nyingine. 5. Kutoa, kushinikiza, kupokea au kushawishi rushwa ya ngono. 6. Kutumia mamlaka ya uongozi wa chama kupendelea upande mmoja kati ya wagombea. Na mwisho, kutumia dhamana ya uongozi wa chama kujinufaisha binafsi kisiasa au kifedha wakati wa uchaguzi. Wanachama wenzangu na wananchi wenzangu, ili kuhakikisha mwongozo huu wa chama dhidi ya rushwa unatekelezwa kivitendo kwenye uchaguzi huu, ninapendekeza kwamba kamati ya wazee wastaafu wa chama kwa kushirikiana na ofisi ya katibu mkuu ihakikishe kwamba fedha zote zilizotengwa kwa ajili ya usafiri wa wajumbe wa vikao vyote vya uchaguzi zitumike kwa ajili ya kukodisha mabasi au usafiri mwingine yatakayowasafirisha wajumbe hao kutoka makwao hadi Dar es Salaam na kuwarudisha makwao mara baada ya uchaguzi kumalizika. Aidha, ninapendekeza kuwa fedha zote zilizotengwa kwa ajili ya malazi ya wajumbe hao zitumike kukodi nyumba za kulaza wageni watakazotumia kwa kipindi chote watakachokuwa wakihudhuria vikao vya uchaguzi wa chama. Vile vile, fedha za chakula na mahitaji mengine halali zilipwe kwa wajumbe watakaosafiri au mara tu baada ya kuwasili Dar es Salaam. Mambo haya yakifanyika kama inavyopendekezwa, mianya mingi ya rushwa ya uchaguzi itakuwa imezibwa na tutaweza kufanya uchaguzi wa chama ulio huru na wa haki. Yasipofanyiwa kazi, tutakuwa tumeacha wazi milango ya rushwa ya uchaguzi na tutakuwa tumeruhusu wajumbe wa vikao vya uchaguzi kuingiliwa, kudanganywa au kughilibiwa na viongozi. Huo utakuwa ni usaliti wa ahadi ya katiba yetu ya kutengeneza uongozi unaoweza kumilikiwa, kuhojiwa na kuwajibishwa na umma. Ninaomba kutoa rai kwa wagombea wenzangu katika uchaguzi huu, nao waunge mkono mapendekezo haya ili wote tuwe na kauli moja kuhusu umuhimu wa kupiga vita rushwa katika uchaguzi wetu wa chama. Wanachama wenzangu na wananchi wenzangu, sasa naomba nizungumzie amani na usalama kwenye uchaguzi huu. Siku ya tarehe 19 Disemba ya mwaka huu, katibu mkuu wa chama chetu Mheshimiwa John Mnyika alitoa taarifa katika ukurasa wake wa X kuwa mfumo, yaani idara ya usalama wa taifa na ujasusi, unapanga kufanya vurugu kwenye matukio ya chama au wanachama wakati huu wa mchakato wa uchaguzi wa ndani. Kwa mujibu wa taarifa hiyo, lengo la vurugu hizo ni kutengeneza taswira kuwa wagombea wanaoshindana wamefikia hatua ya wafuasi wao kupigana. Pamoja na kututaka viongozi na wagombea kuchukua tahadhari za kiulinzi na kiusalama, katibu mkuu wetu alitutaka sisi viongozi, wagombea, wanachama na wafuasi wetu kuhakikisha kwamba uchaguzi wa chama unakuwa nyenzo ya kutupa uongozi bora, tukijiandaa na mapambano yaliyopo mbele yetu kwa maslahi ya taifa. Tafsiri yangu ya ujumbe wa katibu mkuu wetu ni kwamba tuna wajibu wa kuhakikisha kwamba uchaguzi wetu unakuwa wa amani, ambayo ni kigezo mojawapo muhimu cha uchaguzi huru, wa haki na unaoheshimika. Ili kutimiza wajibu huo, ninaomba kutumia fursa hii kuwaasa wajumbe wa timu yangu ya kampeni, viongozi, wanachama, wafuasi na wengine wote wanaonisikiliza au kuniunga mkono, kwanza kuchukua kila tahadhari kuhakikisha wanalinda maisha na usalama wao, na pili kuhakikisha kwamba wanaepuka vishawishi vyote vya kuwa chanzo au sehemu ya vurugu zozote wakati wote wa uchaguzi huu. Tutashinda na chama chetu kitashinda kwa kuhakikisha kuwa uchaguzi wetu unakuwa wa amani na kwa hiyo unakuwa uchaguzi ulio huru, wa haki na wa kuaminika. Pili, na kwa lengo hilo hilo la kuhakikisha uchaguzi wetu unakuwa wa amani na kwa hiyo huru, wa haki na wa kuaminika, ninapendekeza yafuatayo kwa kamati ya wazee wastaafu wa chama itakayoteuliwa na kamati kuu kusimamia uchaguzi huo. Moja, kuwaalika viongozi wa madhehebu ya dini na wawakilishi wa kibalozi wa nchi rafiki kuwa watazamaji wa uchaguzi huu na kwa hiyo kuupa uzito na ulinzi wa kidiplomasia unaostahili. Pili, kuhakikisha kuwa hatua zote za uchaguzi ikiwa ni pamoja na kupiga na kuhesabu kura na kutangaza matokeo zinafanyika wakati wa saa za mchana na kwa vyovyote vile zisifanyike saa za usiku au wakati wa giza. Hili litaondoa uwezekano wa watu wenye nia mbaya kutumia giza kwa lengo la kuzima taa na kuleta vurugu zitakazosababisha kuharibika kwa uchaguzi. Tatu, kuhakikisha kwamba shughuli za upigaji kura, kuhesabu kura na kutangaza matokeo ya uchaguzi zinafanyika kwa uwazi mbele ya wajumbe wa mkutano ili kuondoa uwezekano wa kuingiza kura haramu au kubadilisha matokeo ya uchaguzi. Nne, kuhakikisha kwamba watu pekee wanaoruhusiwa kuingia na kuwepo katika ukumbi wa mkutano ni wajumbe halali wa mkutano, wageni waalikwa na wahudumu maalum wenye vitambulisho vya kuwaruhusu kuwa ndani ya ukumbi wa mkutano. Sita, kuhakikisha kwamba wagombea na au mawakala wao wanashirikishwa katika hatua zote za maandalizi ya mkutano, ikiwa ni pamoja na masuala ya ulinzi na usalama, kuthibitisha wajumbe halali wa mkutano pamoja na wahudumu watakaoruhusiwa kuwa ndani ya ukumbi wa mkutano. Wanachama wenzangu na wananchi wenzangu, sasa naomba nirudi kwenye swala la ukomo wa madaraka. Mimi nimependekeza kurudisha ukomo wa madaraka katika mfumo wa uongozi wa chama chetu na katika uwakilishi wa wanawake bungeni na katika halmashauri za serikali za mitaa. Hili ni jambo la pili linalohitaji kufanyiwa kazi ili tuweze kujiweka sawa kitaasisi. Katika hili ni lazima nikiri kwamba nimeshangazwa sana na mapokeo ya baadhi ya viongozi wa juu wa chama chetu. Sikuwahi kufikiri kwamba kwenye swala la ukomo wa madaraka ya kisiasa kuna baadhi yetu ndani ya chama ambao kwa kujielewa au la, bado wanatamani kuirudisha nchi yetu nyuma kikatiba kwa zaidi ya miaka 40. Kwa wasiofahamu au wasiokumbuka, ukomo wa madaraka uliingizwa kwenye katiba ya nchi yetu kwa kupitia mabadiliko ya 5 ya katiba ya Jamhuri ya Muungano yaliyofuatia mjadala mkali wa katiba wa mwaka 1983-84. Mjadala huo sio tu ulipelekea kung'olewa madarakani kwa Alhaji Aboud Jumbe Mwinyi, rais wa Zanzibar na makamu wa kwanza wa rais wa Jamhuri ya Muungano, bali pia ulipelekea mabadiliko mengine muhimu katika katiba, hususan kuingizwa kwa hati ya haki za binadamu katika katiba na kufutwa kwa dhana ya chama kushika hatamu. Lengo kuu la dhana ya ukomo wa madaraka lilikuwa siku zote na lilikuwa na limekuwa siku zote ni kudhibiti madaraka makubwa ya rais kwa kuhakikisha kwamba hawezi kung'ang'ania madarakani kwa zaidi ya kipindi kilichowekwa na katiba, na pia kuwezesha utaratibu wa kuachiana madaraka ya kisiasa kwa njia za kikatiba na za amani. Ni heshima kubwa kwa nchi yetu kwamba Tanzania ilikuwa nchi ya kwanza barani ya Afrika Kuheshimu ukomo wa madaraka kikatiba wakati Rais Ali Hassan Mwinyi alipoachia madaraka kwa utaratibu huo mwaka 1995 baada ya kutumikia vipindi viwili vilivyowekwa na katiba kwa madaraka ya rais. Tangu mwaka 1984, ukomo wa madaraka umekuwa ni mojawapo ya nguzo muhimu za mfumo wetu wa kikatiba. Umuhimu wake umesisitizwa na tume zote ambazo zimeundwa na nchi yetu ili kuchunguza masuala mbalimbali ya kikatiba.